Ndio maana kuna watu kazini wakisema yani mtumishi ameongea vibaya, amenikwaza. Uliwahi kumwombea ili asikemee tena watu? Uliwahi kumwombea ili asikaripie tena watu? Na nishasema maombi siyataki, lakini niombe mengine yote kutoa hayo. Yani pale mimi siwezi enda tena, yani yule hana hekima. Okay, uliwahi kumwombea huyo mtumishi au mchungaji wako roho ya hekima? So wasiombea viongozi wao ndio wanaoongoza kwa kuwasengenya na kuwasema watumishi wao. Nilikupa mfano ambao ni very graphic wa Nuhu aliyekuwa mlevi, uchi wake, kuna walioona wakaenda kumfunika, alafu kuna walioenda kudiscuss, walibeba ile laana. Nikasema maombi yako madhabahuni yanaziba ufa. Yaani maombi unaomba juu ya madhabahu maana yake una fill gap. Na si kusema kuna gap. Ujue unapohudumu kila mtu anataka yani umfurahishe yeye. Sasa mimi sio kituo cha kivutio cha utalii. Kwa mfano Ngorongoro Crater, kila anayeangalia anavutiwa. Meno ya ngiri, ngiri akikatiza barabarani wakati mko kwenye gari la utalii unavutiwa. Sasa siwezi nikamvutia kila mtu na hakikisha kwamba namvutia Mungu. Sasa bila maombi kuhama kwenye kusudi ni very simple. Musa aliambiwa weka mikono juu, Israeli wakashinda. Alichoka akaweka mikono chini, Israeli wakatandikwa. Ikabidi Mungu atafute wa kumsaidia mikono iwe juu. Unakumbuka? Unapomwombea mtumishi maana yake unaweka mikono yake juu. Sasa angalia matokeo yake. Si tu kwamba unamsaidia mtumishi, lakini Israeli wanashinda. So anayemwombea mtumishi maana yake watu wote watakao kuja kwenye madhabahu watashinda kwa sababu ya yule aliyeshikilia mikono. You understand? I told you, nilikwambia kitu kingine cha ajabu sana, siri ya ajabu sana. Nikasema kila madhabahu ya Mungu aliye hai huwa inakuwa na neema yake special ambayo haipatikani mahala pengine popote duniani. I'm telling you, kila madhabahu ya Mungu iliyo ya kweli na iliyo hai, madhabahu iliyo hai ambayo bado haijawezwa, huwa ina neema yake maalum ambayo haiwezi kupatikana kwenye madhabahu nyingine. Ndio maana ukienda huku unaweza ukaenda kanisa fulani ukasema wow, wana kitu fulani, lakini kuna kitu fulani hakipo. Ukienda sehemu nyingine unasema wow, kuna neema fulani, lakini kule haipo. Hii ni kwa sababu kila madhabahu huwa ina neema yake ambayo haipatikani kwingine. Ndio maana kuna mtu amekaa kanisani kwao miaka 40 hajawahi kujua kwamba ana pepo. Akienda madhabahu fulani anasema sikuwahi kujua kwamba nina pepo. Mwingine amekaa kanisani kwao miaka 30 hajawahi kuona mtoto. Alafu nasikia nilipokutana na madhabahu fulani sasa ninapakata. Maana yake kila madhabahu huwa ina neema yake maalum. Nikasema hivi, njia rahisi sana ya wewe kuunganishwa na ile neema ni kuiombea hiyo madhabahu na kumwombea yule aliyewekwa kwenye hiyo madhabahu. So maombi yako kwa mtumishi anakuconnect na ile neema aliyopewa bure. Mimi nina neema ambayo haitokani na maombi. Ndio maana mimi naweza nikakaa na wewe mwezi mzima tunakula tunakunywa tunakula tunakunywa, lakini nikisema mbele ya watu utamuona Mungu na utasema alikuwa kwenye mfungo au alikuwa wapi. Kwa sababu unapokabidhiwa watu, yani Mungu hawezi akakupa watu bila kutanguliza neema kwako kwanza. Kwa hiyo mpaka Mungu akuamini na watu 1000 au 800, ana uhakika kilo za neema zinatosha watu 1000. Yaani ndio maana kuna mtu anaomba anaomba anaomba, Mungu nipe washirika 1000, Mungu nipe washirika 300, mpaka leo ana washirika 7 au 30. Hii ni kwa sababu hata ajue hawezi akapewa watu wanaozidi ile neema iliyopo, kwa sababu neema ndio inayohudumia watu. Sasa Mungu hawezi akakusanyisha watu kama hakuna shibe wala hakuna neema ya kuwavusha, kwa sababu neema ni kivuko. Sasa hawezi akawaleta watu 1000 wakati neema iliyopo ni ya kuvusha watu 20,000. Au wengine 980 utawapeleka wapi? Nduruma. Na kuuliza unapeleka wapi? Si unanielewa? Kwa hiyo neema ndio inaamua hata idadi ya wateja. Huwezi ukapambana uwe na wateja idadi fulani wakati neema yako hairuhusu hicho. Huwezi ukaenda zaidi ya neema, please. Hiyo kamata. Sijui unanielewa? So kama kila mtumishi au kama kila madhabahu ina neema, ni rahisi sana unaweza ukawa connect nayo kwa kuomba na kuombea hapo mahali au kumwombea mbeba hiyo neema. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Haleluya. Timotheo wa pili sura ile ya 4 na